Tumeitana tena hapa tuweze kuwahabarisha wananchi juu ya shughuli mbalimbali zinazoweza kuonyesha Watanzania kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara lakini na Jeshi la Polisi Tanzania linavyoweza kufanya kazi zake kwa kipindi hiki na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na amani na utulivu. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linaendelea na misako pamoja na operesheni mbalimbali za kukabiliana na uhalifu wa makosa makubwa na makosa madogo ambayo ni kero kwa jamii. Na kutokana na hali hiyo, operesheni mbalimbali zimeweza kuendeshwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Manyara. Na hivyo basi niseme kwamba watuhumiwa takribani 25 waliweza kukamatwa wa makosa mbalimbali pamoja na vielelezo kadhaa vikiwemo pombe ya moshi lita 400 pamoja na mitambo yake miwili ya kutengenezea pombe hiyo haramu, lakini vile vile mirungi, madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 500 sawa na kilogramu 206.2. Vile vile tuweza kukamata silaha tatu aina ya gobore ambazo ni haramu, zinatumika katika uhalifu wa kuwinda wanyama wetu huko kwenye hifadhi za wanyama, lakini pia tulikamata na mitutu mingine minne ambayo ilikuwa tayari ikiandaliwa kwa ajili ya kutengeneza silaha zingine haramu. Na vile vile tuliweza kukamata madawa ya kulevya ya kiwandani, heroin kete 118 sawa na gramu 10, na madawa ya kulevya aina ya bangi, hiyo tuliweza kukamata misokoto 194 sawa na gramu 600 kwa nyakati tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Manyara. Nianze kwa kusema kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 9 na dakika 15 huko kituo cha polisi cha Mijingu kata ya Nkaiti wilaya ya Babati mkoa wa Manyara kwenye kizuizi chetu cha magari katika barabara kuu ya Babati Arusha, tuliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Kerio Nginya au maarufu Sam. Huyu ni Masai wa Kenya, ana umri wa miaka 40, ni Mkristo na alijitambulisha kuwa ni askari wa Interpol nchini Kenya, na aliweza kuonyesha kitambulisho chake chenye namba 8723 056, na hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake ambaye ziona hapa. Tumeleta tu baadhi kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania kwamba bado madawa kama haya bado yanaingia, lakini kwa kutokana na umahiri wa makachero katika mkoa huu wa Manyara wameweza kuwabaini na kukamata kama nilivyosema kwenye taarifa kwamba tumekamata hizi kete 118. Lakini nimesema kwamba Chuo Kikuu Huria ilifanyiwa hali ya uhalifu kama ule wa kuvunjiwa, lakini uvunjaji wenyewe ulikuwa ni uvunjaji wa ndani, kwa sababu aliyefanya hivi ni mlinzi ambaye ameshirikiana na watu hao watu saba wakafanya hali hii ya kuharibu miundombinu ya TEHAMA na kuwakosesha wanafunzi kujifunza mpaka sasa hivi.
Sogea hivi baba.
Kwa hiyo sasa hivi taratibu zimefanyika, watakabidhiwa vifaa vyao wakati kesi inaendelea, na wale watuhumiwa watakapofikishwa mahakamani basi watavipeleka kwa ajili ya kutoa ushahidi. Kwa hiyo sasa hivi hapa vimetunzwa tayari kwa ajili ya kukabidhi kwenye Chuo Kikuu Huria, lakini walikwisha anza kuviharibu haribu. Kwa hiyo tutaangalia kama vimeharibiwa kiasi gani, basi watatuambia. Nilikuwa nasema kuna hizi mnaona kuna keyboard walikuwa wamekwisha fungua fungua, na naona hizi walikuwa wamekwisha fungua tayari kwa ajili ya kupeleka kuuza sehemu mbalimbali, na hao wote tuliowakamata wana utaalamu wa TEHAMA, kwa ndio maana wanaweza kufungua wakatoa vifaa hivi ndani ya kifaa kama hiki. Nimeongelea mnavyoona mouse hizi walikuwa wamekwisha tawanyisha tayari kwa ajili ya kupeleka kwenye mauzo ya watu wengine wanaonunua vifaa hivi vya wizi. Kwa hiyo wengine tumewakamata ni wale wanao Nunua, wengine ni mafundi tehama. Kwa hiyo lakini kama nilivyosema, tunayo magombora yale matatu haya yanatumika kufanya uhalifu wa kuua wanyama wetu. Haya, kiasi cha gongo nilivyosema lita 400 uliona, pamoja na mitambo yake. Hii gongo
Na hii ndio gari sasa.
Twende kwenye gari.